Naam, uhali gani mtazamaji wa PMTV Tanzania? Karibu katika update za PMTV. Tunakusogezea mengi haswa ya kisiasa ambayo yanaendelea hapa nchini na kukupa nafasi wewe ya kuwa sehemu ya watu wanaohabarika kwa wakati, lakini pia kupata nafasi ya kujadili mambo mbalimbali ambayo yametokea kisiasa kwa pamoja. Hapa una nafasi ya kushiriki nami kwenye maoni kulingana na kile ambacho tunakijadili hapa. Sasa kabla sijakupa kile ambacho nimekusogezea, ni kukumbusha kuhusu PMBet. Una nafasi ya kuwa mkubwa zaidi na kufanya makubwa zaidi kupitia ubashiri wako, kwani kupitia promotion ya Super Royal Sports una nafasi ya kushinda gari aina ya Toyota IST kupitia tu michezo unayobashiri na ushindi unaopata. Weka mikeka yako na PMBet ujihakikishie Toyota IST, lakini pia pesa taslimu inatoka kila wiki kwa wale wanaofanya vizuri kama sehemu ya bonus ya ziada mbali na ushindi ule ambao umeushinda. Sasa moja kati ya sakata ambalo limetawala kwa takriban wiki tatu sasa tangu barua ya kwanza itoke mnamo Julai 13 ya Humphrey Polepole, ambapo alitoa taarifa ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wa umma, basi kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yametokea, ikiwemo kauli zake ambazo amekuwa akizitoa mara kwa mara kupitia mitandao yake ya kijamii, lakini pia ameleta mijadala mingi sana haswa katika hali ya kisiasa ambayo iliyopo wakati huu ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba. Sasa baada ya hapo watu wengi wamekuwa wana maoni mengi kuhusiana na kile anachokisema Humphrey Polepole, lakini kwa upande wa serikali, taarifa ambayo ilitoka wiki mbili nyuma mnamo Julai 23, waziri wa mambo ya nje Balozi Mahmoud Thabit Kombo yeye alisema taarifa kuhusu Balozi Humphrey Polepole zitatolewa na mamlaka husika baada ya kukamilika kwa taratibu za kisheria kufuatia kujiuzuru kwake mnamo Julai 13, 2025, akitaja kutoridhishwa na mwelekeo wa uongozi. Alizungumza hayo Julai 23, 2025. Balozi Kombo alisema suala lile lina masuala ya kisheria, kanuni na masuala ya utumishi wa umma na lina taratibu zake, zikikamilika kwa utumishi wa umma taarifa za kina zitatolewa. Sasa hizo taarifa ambazo zilisubiriwa ndani ya muda mrefu kutoka serikalini baada ya barua ya Humphrey Polepole, hatimaye jana zimeweza kumfikia ama zimeweza kufikia umma pia, kama ambavyo yeye Polepole alitoa taarifa hiyo kupitia mitandao ya kijamii na umma ukahabarika. Sasa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kupitia kwa katibu mkuu wa wizara hiyo Balozi Dr. Samuel Shelukindo imeeleza kwamba imepokea barua kutoka kwa katibu mkuu kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka ikitaarifu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa mamlaka aliyonayo chini ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametengua uteuzi wa Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na kumuondolea hadhi ya ubalozi. Aidha, Rais Samia kwa mamlaka aliyonayo chini ya sheria ya utumishi wa umma amemwachisha kazi Polepole kwa manufaa ya umma. Kwa mujibu wa barua hiyo, uamuzi huo umeanza tangu Julai 16, 2025. Hiyo ndiyo barua rasmi ambayo ilieleza ama hiyo ndiyo taarifa rasmi kutoka kwa katibu mkuu kiongozi, ambapo ametoa taarifa kwamba Rais Samia ametengua uteuzi wa Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na kumuondolea hadhi ya ubalozi kwa mamlaka aliyonayo kikatiba. Sasa ikumbukwe tu kwamba safari ya Humphrey Polepole katika nafasi za ubalozi ilianza mnamo mwaka 2022 ambapo aliteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa balozi wa Tanzania pale Malawi, lakini baadaye 2023 mwezi Aprili akahamishwa kituo cha kazi kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Malawi mpaka ubalozi wa Tanzania kule Cuba. Lakini baada ya hapo Polepole yeye mwenyewe amekuja na amesema anajiondoa katika nafasi hiyo kulingana na kile ambacho amekitaja kutokuridhishwa na mwenendo wa serikali ya awamu ya sita. Sasa mengi yamekuwa yakizungumzwa na mengi yamekuwa yakihojiwa kumhusu Humphrey Polepole ambao kwa wakati huu ameonekana kama kusimama kidete, wakati muda wote huo alikuwa sehemu ya serikali ile ile ambayo anaikosoa sasa hivi, kitu ambacho kinamfanya akose uhalali wa hoja zake kwa watu wengi, wananchi wengi, kwa sababu wanamuona kama huenda anapambania maslahi yake binafsi na si maslahi ya umma, kwani alikuwa ndani ya mfumo ambao kwa sasa anaupinga. Lakini baada ya taarifa hiyo bado ameendelea kuchapisha mambo kadha wa kadha kupitia mtandao wake wa kijamii, ambapo amerudi tena mapema leo anasema msiwe na wasiwasi, muwe na amani tele, ambapo akasema leo Jumatano saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki nitasema nanyi kwa habari ya mambo mawili, ambapo jambo la kwanza amesema mustakabali wa mbele wa nchi yetu na taifa katikati ya mkwamo tulionao, na la pili anasema nitatumia muda huo kumjibu mwana CCM aliyejitokeza hivi karibuni na kudai mie ni mvamizi kwenye CCM, majibu yangu yatawagusa wenzake kadhaa ndani ya CCM, akasema wanajulikana. Hiyo ndiyo taarifa ya Humphrey Polepole baada ya taarifa ya utenguzi rasmi sasa na kuvuliwa hadhi ya ubalozi kutoka. Ameonekana kuendelea kuwa na msimamo wake ule ule wa kuendelea kupambania kile anachokiamini. Lakini je, mwisho wake utakuwa ni upi? Kile anachokipambania akiwa peke yake, akizungumza yeye peke yake kila siku, kitaweza kuleta impact yoyote kwa sasa, ikizingatiwa kwamba chama kinaelekea katika uchaguzi, lakini pia nchi inaelekea katika uchaguzi? Ana uwezo gani yeye kama yeye wa kubadilisha kile ambacho kimeshapitishwa na yeye anakipinga? Lakini je, ni wakati sahihi ambao angetakiwa kuibuka ama angetakiwa kushirikiana na chama chake kuhakikisha wanapambania kwanza kutetea nafasi mbalimbali za chama ambazo zinaenda kupambaniwa katika uchaguzi mkuu? Una maoni gani kuhusiana na mwenendo wa swala hilo la Humphrey Polepole, lakini pia kujiita kada wa CCM akiwa anakosoa moja kwa moja kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, ina afya kwa chama chake lakini pia kwa maslahi yake ya kisiasa nchini? Hebu shiriki nami kwenye comment hapo. Asante.